Pia wewe ndio uliua, inamaanisha wewe pia ndio uliua mtoto wangu.
Hapana, nimekwambia ukweli.
Kama unataka kuni no, stop it. Kama uliua mama yangu, kama unataka kuua mama yangu, inamaanisha pia uliua mtoto wangu.
Hapana.
Angeniua kama ni kuniua angeniua ile wakati. Mbona saizi hajiniua? Saizi niko hapa nawashughulikia, but wewe inamaanisha kuwa wewe ndio the cause of everything.
Pole.
Wewe na Kenya nataka saizi umesikia? Just pack your things and go. Umesikia? Pack your things and go.
Acha tule make sure umesubscribe, make sure you have shared the video because it's free. Otherwise, kazi kama kawaida. Excuse, ni ajeni,
Poa.
Po.
mko poa?
Kabisa.
Mi naitwa Thompson, I'm a content creator na nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show, na nilikuwa natembea tu hapa hivi nikitafuta subscribers.
Okay. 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 Okay.
Yeah, sijui mshaisikia jina kama hiyo Pasta Show?
Yeah, actually tumesikia.
Umesikia?
Mimi nimesikia.
Okay, what about you? Bado? Oh, so tuna deal na mambo, unajua tu hizi lazima tutembee tuangalie subscription. Sasa tuko at 206,000 subscribers. Tunang'ang'ana tufike 300,000 subscribers before the end of this year. Yeah, so tunang'ang'ana tu, unajua pia lazima usupport youth.
Kabisa.
Yeah, without empowerment the crime inakuwa juu, si ni kweli?
Yeah. Kabisa.
So tuna instead ya kuingia pale kwa crime, tuko hapa mimi hapa hapa pale pale kutafuta subscription.
Okay.
Yeah, so nilikuwa naomba if you are comfortable or willing, kama mko willing kunisaidia
Okay, so ulikuwa unataka tukusaidie aje?
na subscription.
Okay, inakubalika.
Yeah. Mko na data?
Yeah, actually mimi niko nayo.
Uko nayo?
Haya.
Ah, nitolee tu password nikuonyeshe.
Okay.
Good one. Kuja hapa YouTube. Then na search hapa jina Pasta Show. Ndio hii.
Okay.
Uiona? Then una subscribe, kengele, finye all.
Okay.
Yeah, hivyo tu imagine unaona tuko at 206,000 subscribers.
Yeah.
So tunajaribu kung'ang'ana ifike 300.
Na Mungu mbele.
Ndio hiyo.
Yeah.
Mam, utatusaidia? Si tusaidie tu. You can see our content by the way, kitu tuna deal nazo.
Yeah. Okay.
Unaweza tutolea password? Asante. Kuna data?
Mm.
Pasta Show. Kuja hapo. Una subscribe, then you can get it, then all. Yeah, you can see the content zenye tunafanya.
Yeah.
Yeah, on top of that bado tunakuanga na kaofa kidogo. Naomba tu mnisikize tu ofa kidogo ya 30,000 huwa tunapeana kwa only couples. Yeah. You couples?
Yeah, actually huyu ni my wife, eh?
Ama ni ah, okay, wow.
Yeah.
Naona hata nimepata good people.
Yeah.
Si ndio? Si naomba tu tusonge hapa tutoke kwa barabara nikiwaelezea mo.
Okay.
Yeah. Tukisimama hapa tuko poa na huku hapa hapo sawa. So acha niwekee mic. We are recording by the way.
Okay.
Si nimwambia mimi ni content creator. Yeah, so we are recording. So msijali mkiona kamera. Sasa wakamama.
Mm.
Yeah. So mimi niliwaambia naitwa Thompson.
Okay.
Sipendi tu wajue majina.
Okay, mimi ukiniita Stanley Kiplagat nitaitika.
Okay? Aha.
Yeah.
Stanley Kiplagat.
Yeah.
Kutoka side ya Baringo ama oh, Laikipia.
Kwetu ni Laikipia County. Laikipia County. Huko ndo mahali nimezaliwa.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, huko ndo nimezaliwa.
Aha.
Yeah. Alafu nikakuja nikapatana na mrembo wangu hii Nairobi.
Ah. Aha.
Si pia ako na mdomo anaweza sema.
Nimesikia uko na mdomo.
Ah.
Okay. Unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Masi.
Masi. Masi Masika. Ama Masi Mgani?
Ah, ah. Sio Masika.
Okay.
Eh.
Masi Kiplagat.
Yeah.
Oh.
Mm.
By the way, you look good together.
Thank you.
Oh, thank you.
Miaka ngapi kwa ndoa?
So saizi tuko na 1 year 3 months.
1 year, 3 months.
Yeah. Hiyo ni ndoa kuishi pamoja, lakini tukihesabu tukiongeza kwa relationship, hiyo ni around karibu 6 years sasa.
Ah. Aha.
Wait a minute, mmedate for 5 good years.
Yeah.
Yeah, tukiwa shule ndio hii sisi.
Na ikawaka?
Ah, ilifanya.
Si unaona imewaka.
Si unaona imewaka.
Ai! 5 good year.
Yeah, actually imewaka.
Yeah.
Okay, mi huwa nasikia dating ikienda sana inafaa kuenda a month. Is it true?
Okay, na depend.
Anasema aje?
Kusonga hivi.
Unasema aje mkubwa?
Tunazungumzia nataka tujitu nini?
Oh, simama tu hapo hivi. Hapo? Yeah. So kenye mi huwa nasikia dating ikienda sana inafaa inakuwa inaenda some months.
Mhm.
Nyinyi ulifanya nini ndio ikafika 5 good years? Especially kwa, acha nisikie kwa msichana. Unajua msichana ndiye anakuanga na double deal sana. 5 good years ulifanya aje ndio hadi ilikuwa ni yeye peke yake?
Kama kuna true love ina work. Yeah, then anakuprovidea.
Eh?
Yeah.
Bro, siri yako ilikuwa gani?
Mungu mbele.
Kusustain despite Mungu mbele, kusustain msichana for 3 for 5 good years plus hii ndoa ni 6.
Yeah.
Bro, it's not easy.
Unajua akihitaji kitu you be flexible.
Okay.
Yeah, hakuna kitu nzuri huko nje, just mold wako na uweke Mungu na at least you be there.
Okay.
Akihitaji support, hiyo ndio kitu ya maana kwa ndoa, na usicheat. Usiangalie ufike huko mbali, maybe useme uko mbali ako mbali, uanze kumcheat. Hapana, vumilia na hiyo yako.
Umeanza kusema mlianza dating ukiwa shule ama ni akiwa shule?
Okay, juu mimi nilitoka mbele yake, nimekuwa hadi nimemsomesha ukimuona hivi.
Aha.
So ni kitu imekuwa kitambo, tumeanza kwa muda.
Okay.
Yeah.
Ukiwa pale shule changamoto kusumbuliwa ama ilikuwa ya wasichana tupu?
Kuna kusumbuliwa, yes, but kama unajua uko na mtu wako na unampenda, hauwezi acha ihappen kusumbuliwa.
Sasa yule ndiye alikuwa anasema ako na dem lakini wewe kwako you don't have.
Mm.
Okay. Unajua siku hizi mtu unaweza fikiria unapenda mtu kumbe mwenye unapenda juu unampenda.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Ah, so changamoto gani unaweza sema kwa hiyo one year and a half umeona kwa hii ndoa kama mwanaume?
Changamoto kunayo eh. Kulingana na mimi maybe kikazi, ukiweza kuwa mbali na kazi.
Oh, unafanya kazi ya mbali?
Mimi niko mkazi mbali. Actually usipopatana na mtu wako pia kuna ile kudidimia kwa mapenzi, unaweza pata maybe unaweza angukia mwingine, we are different eh. Unaweza pata example kama bibi, kama si mtu wa kutulia. Unaweza pata maybe ametoka juu mimi most of the time nilikuwa maybe naenda nyumbani after 6 months. So unaona muda yote umeacha bibi akiwa peke yake. So hii ni kitu ya kwanza.
Wewe ulikuwa unamwacha hapa Nairobi?
Actually alikuwa ushago by that time.
Oh, amekuwa nyumbani.
Amekuwa nyumbani, nikukuja amekuja. Yeah.
Oh.
So mimi nimekuwa Nairobi. Inafika mahali mpaka sasa unasema wacha ukae na familia yako. Yeah.
But si huwa nasikia wakisema mkikawiana sana ndio siku mnapatana mapenzi inakuwa more strong. Ama ni msemo tu?
Hiyo ninaona ni kama ni msemo tu. Kwa sababu sisi hata saizi ukijaribu kuangalia hiyo muda alafu bado tumepatana, we still yani iko tu pale, ni ile saa sema ingali tu.
Mapenzi ngali strong.
Strong kama kifuniko ya gas.
Ah.
Haijashuka, haijapanda, iko pale and heshima eh.
Aha. Okay. Kama mwanamke unaweza penda kuadvise watu hapa nje.
Mhm.
Wengi by the way huwa wanatamani kuingia kwa ndoa lakini huwa wanaogopa. Huwa wanaogopa kwa nini? Juu wenye wako kwa ndoa vitu zinafanyika zenye wanaona. Anaona ai, kama hiyo ndio ndoa siwezi. Wewe hukushikwa na hiyo uoga, na kama haukushikwa nayo, ni nini unaweza ambia watu umuhimu wa hii ndoa, waingie kwa ndoa?
Mm. First, huwezi lazimisha watu waingia kwa ndoa, but kama uko na partner wako, mnapendana na mko loyal, kuna respect, haina shida, mnaweza ingia, mnakaa, then respect ina continue and you be loyal to your partner.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, so the main thing ni be loyal.
Yeah.
Hivyo ndio mmesustain hii ndoa yenu.
Yeah.
Mm.
Na nini ingine? Kukuweka Mungu mbele.
Yeah.
Kuweka Mungu mbele, usikose kuweka Mungu, hiyo mimi naweza kuwa sure. Ukikosa kuweka Mungu mbele, kila kitu inaharibika.
Okay.
Yeah.
Wow. So nilikuwa nawaambia tunakuanga na offer ya 30,000 by the way. Umepeleka mahari kwao?
Actually yeah, nimepeleka, yeah, nimepeleka.
Ushapeleka? That's good, that's good. So tunakuanga na offer ya 30,000 ambayo tunapeananga.
Mhm.
Na hii 30,000 Huwa pia inakuja na condition zake. Huwa iko na mtihani wake. Mtihani wake inakuanga hivi. Ni kuangalia kama uko loyal. Kwa hiyo yani hakuna mtu anaenda nje ya ndoa kati kama ni wewe na wewe. Katikati yenu wawili hamna mtu anaenda nje ya ndoa. Ndio mnapata hiyo 30,000. Lakini in case tupate kuna mtu anaenda nje ya ndoa, kidogo huwa tuna cancel hiyo pesa. Yeah, so inakuanga ni kwa sure. Unaona kama hao subscribers nimekuonyesha, actually hao ndio hutoa hiyo pesa. Yeah, wanatoa hiyo pesa, wanasema tafuteni watu wako loyal, muwapatie mwazawadi hiyo pesa. Na waliongezanga hadi offer, kama hujapeleka mahari wao wanatoa ng'ombe 6 bado. Wanapeana, wanasema pelekeni hizo kwa wenye wako tu loyal peke yake.
Peke yake.
Sijui mnaonaje hiyo offer yangu?
Iko sawa.
Is it working ama ni unajua pia lazima tujue kama inawa.
But actually it's something that is working. Ni kitu ina work sana. Hata ukipitia hiyo channel yetu, ukiangalia polepole utaona kuna wenye tulizawadi pesa.
Okay.
Yeah, so it's something that kuna wenye ni wenye hatuwezi wapata sahi wakuambie, lakini something that working. Ukiwa loyal, ako loyal, bora hakuna mtu anaenda nje ya ndoa. Tunajenga hela.
Hapo hatuna shida.
Okay.
Yeah, hatuna shida kulingana na venye tumekaa. Sioni kama kuna shida. Yeah.
Unaamini kuna kugongewa?
Mimi nasikianga. Juu mimi sijagongewa. Mimi nasikianga.
Okay. But then you are very lucky.
Yeah.
Kama hujaigongewa, you are very lucky.
Thank you.
What about you? Unaamini unaweza nyang'anywa mume?
Ah,
Uamini? Wako ni wako.
wangu ni wangu tu.
Do you love her?
Tena sana.
Out of 100 unampea ngapi?
99.9.
Kisha mimi. Kisha mimi. What about you?
I love him.
Out of 100?
Nampea 95.
95. Hiyo tani imeenda.
Kuna ups and down. Yeah.
Inadidimia polepole.
Ah, haiwezi didimia.
Okay.
Iko tu hapo.
Wow. Saa hii ukipata bwanako anaenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Ah,
Tuseme tu umempata.
hata siwezi imagine, siwezi mpata.
Tuseme in case tu umempata anaenda nje ya ndoa.
Aha. Tunaweza ongea kama inaweza kuwa solved, it can. Na tena kama haiwezi, can find otherwise, yeah.
Kila mtu aende kwa mamake. Nasikia hivyo ndo anasema kila mtu aende kwa mamake.
Yeah. Yeah.
What about you? Umempata na cheat, ako na mwanaume mwingine nje.
Okay, mi kwangu I'll just find out kwanza nijue kama ni ukweli. Maybe inaweza kuwa maybe ni kazi na ama beshte kabla ni rush.
Kwani hujui kazini zake?
Okay, unajua times anaweza kwambia kuna wengine maybe siwezi wajua.
Hujui watu wao wa familia?
Na huwezi rush kwanza uanze kumwambia huyu ni mwanaume. You just find out. Ukipata maybe ni ukweli anakucheat, hapo ndo unaweza take action kulingana na hiyo miaka yenye nimekaa na yeye. So sidhani kama anaweza.
Okay.
Yeah, lakini nikiwa nimempata action sana nitachukua, sioni kama hiyo ndio inaweza kaa. Kama si kitu ya kusolvika, kila mtu akae na mama yake tu.
Okay.
Ah.
So mi kenye nitafanya, nitaomba tu mnisaidie simu zenu.
Yeah.
Juu tunaangalianga through simu.
Simu. Okay.
Ndio niangalie, unajua simu ndio inakuanga msema kweli.
Kabisa.
Simu ndio inatuambia kama unajua siri yako yote siko hapa.
Yeah, siri yangu yote iko hapa.
Siri zako zote si ziko kwa simu. So simu ndio huwa msema kweli. So ningeomba tu mnisaidie simu niangalie kama unaenda nje ya ndoa.
Okay.
Niangalie kama uko unaenda nje ya ndoa. Ndio niwapatie pesa.
Okay, no problem.
Okay.
Have it.
Wow. What about you? Nitolee tu password.
Akosha nataka simu.
Yeah.
Tuanze na yake.
Haina shida, nitaanza tu na yenye mtaniambia. So nataka tu exchange, songa tu hivi nikae katikati yenyu. Ah, kuja tu hapa. Acha niwatengeneshe kidogo. Hey, na hii mapenzi nitaitaje? Wow. Nisaidie yako. Acha nianze na ya mzee. Umesema alikuwanga ushago.
Yeah, miko ushago.
Uko sure kwa hii simu yote mumekuwa ushago, uko sure amekuwa?
Actually ni juzi.
Tunajua historia ya wanaume kupeleka bibi ushago. Eh?
Ah, sidhani.
Uko sure wako alikuwa? Okay, acha tuangalie. Wewe unashika hii simu?
Mm.
Nasema Kiplagat, the first time ku sanitize the guy from the Rift Valley.
Yeah.
Ah. Acha nione kama pia nyinyi huwa mna cheat.
Sisi watu cheat. Ulisikia ile wimbo inasema mimi nataka tu mkale.
Mali safi.
Mali safi.
Hiyo sasa.
Mtu wa boda.
Huwa hatu cheat.
Okay. Wow. Mi nataka tu mkale. Okay. Hata mkale yenyewe ni msafi.
Mkale ni msafi.
Sioni shida na hii simu ya bwanako.
Nilikwambia.
Okay.
Ukitaka mtu mzuri tafuta mkale, eh? Wa advice watafuta wakale.
Ah, si wewe tu ati mzuri.
Hapana, wakale ni wazuri, eh?
Acha kujisifu.
Nikwambia wakale ni wazuri. Wanajua kwa kondoa.
Hey. Okay.
Yeah.
Sinasikia wengi wanakuanga makarao na hao makarao ndio tunajua historia yao sana.
Hapana, hiyo ni kujaji na kusikia, usiwahi sikia.
Ni sawa. Umejua sasa hii nitasema yes, nitabelieve juu nimekupata uko loyal. Nimepata uko loyal, so I will not judge.
Yeah.
Mbona umeweka wewe unashika hii simu?
Okay.
Wewe unashika hii simu.
Okay, most of the time akiwa nyumbani sijakuwa nikishika.
Hujakuwa Inicha hata since akuje bado hujashika.
Okay, sijashika juu ameingia juzi ako na 3 days for now. Yeah.
Mbona umeweka fingerprint pattern kwa WhatsApp?
Si my privacy.
Is there any red flag?
Hakuna.
Privacy gani na mko wawili? You don't trust me.
Sasa nimekuwa nyumbani. Alafu mimi napenda privacy.
Ama kuna mtu huko.
Weke password. If you don't mind. By the way, amemweke kuja uone ameweka fingerprint, siwezi kudanganya.
Hebu wacha kabla weke nijaribu yangu nione kama tulikuwa tunatumia the same. Hey, I function. Baby you change. Hey, haifanyi.
Hadi yangu ifanye.
Mimi nataka tu mkale.
Haifanyi yako.
Hali safi. Acha kudanganya. Usidanganye. Unajua hivi ndo wanadanganyananga.
Eh.
Eh?
Na ni mkono yake.
Na ni mkono yake naifanyi. Eh? Mimi nataka tu mkale.
Sioni ifanye.
Tumia kawaida normal, weka password tu.
Ah. Mimi niko sure venye hii simu imewekwa hivyo, kuna kitu.
Hakuna.
Kuna kitu.
Sidhani kama iko.
Trust me. Haya.
Si tuko na msema kweli.
Haya, ndio hii, acha tuangalie, tusijudge book by its cover.
Yeah.
Acha ni search hapa the word love. Mbona hata ikuje hujaseviwa? Kwa hivyo inamaanisha umeseviwa kivingine.
Babe, umesave aje?
Wewe jua tu nimekusave uko hapo ndani.
Haya, haya. Umeanza kuona red flags kama mimi?
Yeah.
Ah, yeah. Unakuanga mpole? Ukweli? Can you confirm it?
By the look ako mpole, lakini
Ah, naona umeseviwa na jina yako Stanley.
Eh?
Ndio hiyo, Stanley.
Hiyo ni Stanley mwingine, sio huyu.
Si huyu? Bro, picha si yako.
Ai, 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 ai.
Huu si wewe.
Actually, babe.
Huu si wewe.
Babe.
Huyu sio wewe.
Huyu si ni mimi. Sasa unabishana na hii, huyu ni mimi.
Na hii hata nikao hii picha ulichukua ukiwa kwa gari ukitoka nyumbani.
Sio wewe.
Ai, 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 yeah. It's okay.
Okay, haina shida. Bora amekusave.
Yeah. Ni mtihani ya kwanza umeniangusha.
Evans ni nani?
Yeye ni best yangu.
Ukweli? Unajua hii message yenye mnaongea na Evans, it was ilikuwa April date 20, ambaye inasema anakuuliza amekufa, ukasema hata sijui kama amekufa but ako ICU. Unajua?
Ah, sijui.
Kwani mko na mgonjwa? Ndio naona hapa anamuuliza, "Hey, utafanya aje, alikufa?" Akamwambia hapana, but ako ICU na hali yake sio mzuri. Evans akamwambia we, na ujue mambo yezi kuwa mzuri akikufa, omba Mungu sana asikufe. Akamwambia ah, iko kimama hata kikikufa hakina shida juu ni kichawi sana. Ni kichawi sana. Imagine nilikipata kwa nyumba yake kimejifungia, kimeweka tu picha za bwanangu na mtoto wake. Akamuuliza, so ukaamua umpige, na what about bwanako anajua? Akasema bwanangu hata siwezi taka juu hiyo story cause hata ni yeye anamshughulikia juu ni mama yake. Akamwambia hey, basi wewe ni kemoda, we make sure umeweka hiyo siri isijulikane. Hii ni siku ingine. Hai hai, uliniambia utani update hali yake iko aje? Akamwambia iko kishosho hata siendangi kikiona, kiliniudhi sana, acha hata mtoto wake ndio huwa anaenda kumuona, acha hata naomba madaktari wamdunge shindano akufe. I wish ningekuwa najua daktari ambaye anamtibu juu nasikia ati bado kiko ICU, ni kama kinaweza survive.
Haya, Evans akamuuliza, kwani hukumpiga vizuri? Akamwambia, hey, nilikinyorosha rungu ya mgongo na kalicollapse. Sasa sijui kama kalikufa. Evans akamwambia, unajua mama akisurvive utakuwa kwa shida ingine kubwa sana juu utastakiwa na kesi ya attempt to murder.
Hebu imetosha.
Akamwambia, no problem, mimi siogopi kitu, acha kiende kaende. Akamuuliza, what about bwanako? Kwani bwanako akamuuliza, what about bwanako? Unafikiria bwanako atakuelewa siku atajua hii kitu? Akasema hata ijua jua tu huo mama sidhani akisurvive juu akisurvive tu ndo anaweza muambia na sioni. Akamwambia, okay, no problem. So utafanya aje? Nitaenda kwa bwanangu tukae na yeye. Aha, akamwambia, okay, ulishaenda? Yeah. Hii ni another day. Hey, ulienda? Yeah, nilienda na already nikamuelezea, nikamwambia mamake ni mgonjwa, aende amuangalie.
Ah, I get now.
Kwani nini mbaya?
Eh? Bro,
Kwani mamako ni mgonjwa ama ni mama mgani mnaongelelea hapa but?
bro.
Eh?
Huyu my wife amekuwa ushago, eh? Amekuja, nimekwambia 3 days tuko naye hapa hivi. And amekuja akaniambia my mama kwa ICU. Akaniambia ati aligonjeka peke yake na nikijaribu kufuatilia hakunielezea zaidi ya hapo. So kumbe yeye ndo the cause. Mimi sina mtu nyumbani, ni message tu alisema amekuja kudeliver kwangu. And actually Mercy, Mercy, naomba uniambie hii message inamaanisha nini?
Kwani ulipiga mother-in-law?
Sikumpiga.
Hapa yenye tunaona ukiulizwa kwani ulimpiga aje ukasema ati ulimtandika fimbo ya mgongo.
Hapana, sikumpiga.
Ama ni mama mwingine mnaongelelea?
Mercy. Mercy, explain to me. Saizi my mom ako hospitali, eh? Hebu nishikie simu tafadhali. My mom ako hospitali saizi. Eh? Nimejaribu sana, nimejaribu sana kwa kushughulikia wewe. Nimeshughulikia babangu, mamangu. I'm the only son in that house, in that family.
Kidogo tu nikiuliza bila kumsinichukulia ubaya. Ni mamake ama? Juu sielewi. Ni mamake? Kwani ulipiga mother-in-law? Wewe na wewe pia ume break record.
Bro, huyu nimemweka nyumbani, nimemjengea. Mimi ndo kijana kwa hiyo familia peke yake.
Eh?
Umeona? Imefika mahali umeniwekea mama yangu hospitali. Saizi nimechukua loan. Pesa zangu zote zimeenda hapo, zimekuwa zikienda hospitali kwa sababu yako. Ni nini umenifanya? Nini umefanya, Mercy? Eh? Pesa zangu, pesa zangu, Mercy. No.
Masi, Masi.
Mercy, what happened?
Si.
Mimi sitaki kusikia. Huyo mama nimekuwa na hiyo muda yote. Umesikia? Mmeishi naye vizuri, nimekupeleka huko nikidhania mtakaa naye vizuri.
Means bado hujaona mamako pale.
Actually mimi sijamuona, amekuja akaniambia asikie vizuri. I only yesterday nimelipa pesa hospitali nikijua ni mgonjwa. Kumbe mama aongei, kumbe anajua kenye amefanya. Ametoka ushago amekuja kutoroka hapa Nairobi. Until now aje niambia. What if hata ni kama ni Mungu ndo amekuleta kwa sababu hii simu saizi ndio nimejua. What happened? Explain.
Nothing.
Nothing. So umetoka tu vizuri.
Na hizi message zinamaanisha nini?
Hapa kuna message zimeonyesha. Hii message inasema nini?
Hizi message zinamaanisha nini basi?
Inasema nini? Hii message inasema nini?
Hiyo sio yangu.
Mercy, hii message inakosaje kuwa yako? Evans, mpaka unasema ulimgonga. Eh? Saizi yako ICU. Mpaka ukasema umetoroka umekuja kwangu.
Ulimpiga fimbo ya mgongo.
Ndiposa mimi nakuja kukudefend.
Hiyo sio yangu.
Ndio kweli Mercy.
Mercy, niambie ukweli. What happened to my mom?
Sio yangu.
Hmm?
Nothing.
Hapa naona na mambo hizi picha mnaongelelea ni za. Sema ulipata picha yake na mtoto. Kwani mlikuwa na mtoto?
Actually mimi alikuwa na ujauzito, tukakuwa na mtoto around 2 months, mtoto akaaga. So baada ya hapo hivyo mimi ikabidi nimetoka nikakuja Nairobi kutafuta. And saizi as we speak kuna venye nilikuwa nimeplania hata nimchukulie kitu kama shamba, maybe tukue na kwetu tusitegemee home sana. Actually I'm the only son kwa that family. My dad alikufa kitambo. So nimebaki na my mom.
Yeah.
Unaona? Nimebaki na my mom. Sina mtu mwingine, niko na my mom. Saizi ametaka kunimalizia. So inamaanisha wewe au yuko sawa, you are there to kunimaliza, si ndio?
Na mtoto wa 2 months ulishampiga picha? Na hizi ni picha gani mnaongelelea? Ama si mama yake?
Sio mama yake, mimi simjui.
Mercy. Unakosaje kujua mama yangu? Hii ni nani? Hii ni Evans. Hii ni Evans. Hadi ukasema umekuja, mlikuwa unaenda kwa bwana mgani Nairobi?
Ilikuwa tu story.
Ilikuwa story.
Na mamake ako ICU.
So my mama kwa ICU.
Kwa ICU.
Eh?
Ako ICU. Na story inakuaje basi?
Story imekuwaje hapa? Mbona unaruka? Unasema hujui?
Sijui.
So kusema hujui ndio kusema nini, Mercy? Kusema hujui ndio kusema nini?
Mercy, ongea.
Ongea.
Ulipiga mother in law?
Mimi sikumpiga.
Unaweza kuwa ume break record.
Mercy, message inasema nini? Hadi ulimpiga. Kwanza fimbo ya mgongo. Babangu alikufa. Umesikia? Niko na mama peke yake. Umekuja Nairobi, in terms kumbe umekuja kujificha. Nini inaendelea? Niambie nini inaendelea? Napenda ukiongea. Napenda ukiongea. Nini inaendelea, Mercy? What happened to my mom?
Nothing.
Nothing aje na kosi. Mtu anaweza enda ICU kama hakuna kitu tumefanya. Alikuambia mamako ako hosi?
Amekuja akaniambia my mama asikii vizuri, ako hosi.
Ako hosi kwa oxygen ama akukwambia hiyo?
Actually ameniambia ako hosi na kufikia hapo nimepigiwa na a certain guy. Akaniambia your mama kwa ICU. Today I paid 50,000 asubuhi hii. Nika make sure nimetumana. So mimi according na mimi hata sijui. Saizi ndio nakuja kuona message kumbe she is the cause. You are the cause. Mercy, ongea niambie.
Ongea. Ni ukweli?
Ni kweli nilimpiga.
Ukapiga mamangu.
Lakini babe nisikize.
No, ukapiga mamangu.
Babe nisikize.
No, ukapiga mamangu. Hey. Huyu anapata courage anapiga mamangu.
Babe unisikize.
No, mama anapata courage ya kupiga mamangu. Mamangu mzazi unapata courage ya kupiga mamangu. Okay, what happened? Endelea. Madam Right.
I was just trying to defend you.
Kuni defend? How? How? Mimi niko Nairobi, wewe uko pale Shago, kuni defend aje?
Mimi niliingia kwa room ya mom. Nikapata hapo hivyo nyungu na picha mbili. Picha yako na picha ya mtoto. Na mtoto ilikuwa imewekwa X. Si ndio maana mtoto alikufa, wewe ndio ulikuwa unafuata next. I was just trying to defend you.
No, you can't lie to me. You can't. Mamangu amenibeba amenichunga for that years. Nimekaa na yeye.
Mbona kumuua?
Mbona kuniua? Angeniua kwa nikiwa 2 years.
I don't know the reason.
No, simama huko ukiongeanga hiyo maneno yote.
Sijui.
So umekuja kuniulia mamangu.
Hapana babe.
Umekuja kuniulia mama yangu.
Hapana.
So ni ukweli ulipiga
So ni ukweli ulipiga my mom?
Sikumpiga.
What happened? Hapa inaonyesha ulitumia virungu kumgonga fimbo.
Fimbo, Mgongo.
Mgongo.
Mimi vile niliingia kwa bedroom kumuuliza kushikilia mtu anatembea nayo kuinua hivi na kaanguka, mimi sikumpiga.
Mbona hukunielezea what happened? Na saizi ulikuwa unaruka unasema hujui anything about it.
Sahi ndio amekubali alimpiga.
Saizi kwa hiyo inamaanisha hiyo story yote imekuwa ikirotate hivi. Ndio umekuwa ukifanya ni ukweli umefanya. Eh? Shika hii simu. So umejua kenye umefanya.
I'm sorry.
No, stop it. Stop it.
Sorry.
Stop it. I've said stop it. Stop it. Kama umeua mama yangu, in case of anything mama yangu akufa, inamaanisha nini? I'm the next person.
Babe, sorry, but I was just trying to defend you.
No, no, hapana. Una defend kitu gani? Una defend kitu gani? Una defend kitu gani?
Nani anajua story unasema?
Nani anajua story? If anything happened to my mom? Yes?
Kuna muli huyu Evans anajua story.
Anajua, rafiki yangu nilimwambia.
So inamaanisha Evans ni wa maana kunishinda mimi. I've been struggling Nairobi kukushughulikia mom. Kumbe you are the cause.
Hapana.
Sasa inamaanisha pia wewe ndio uliua, inamaanisha wewe pia ndio uliua mtoto wangu.
Babe, Hapana.
Kama unataka no, stop it.
Nakwambia ukweli.
Kama uliua mama yangu, kama unataka kuua mama yangu, inamaanisha pia uliua mtoto wangu.
Hapana.
Angeniua, kama ni kuniua angeniua ile wakati. Mbona saizi hajaniua? Saizi niko hapa nawashughulikia, but wewe inamaanisha kuwa wewe ndio the cause of everything.
Pole.
Wewe na Kenya nataka saizi umesikia? Just pack your things and go. Umesikia? Pack your things and go.
Acha tulete Evans. So umesema najua story. Nimpigie akuje.
Simpigie.
Kwa nini tena?
Acha tu simpigie.
Mbona? Si amesema vizuri hapa.
Umesema.
So umesema Evans anajua, alikuwa na anajua story.
So inamaanisha there is many things behind it. Unamaanisha unajua vitu mingi.
So tumpigie akuje.
I was just trying to defend him.
Una defend kitu gani? Kama ni kunidefend my mama aje niue hiyo muda yote. Now I'm 30 years. So saizi unakuja kusema ataniua, ataniua nikiwa wapi?
Hebu kata kitu tupigie Evans. Tumpigie, sawa?
Nataka tukae chini tujue ukweli. Juwezi ni